Your heart. Na kulinda moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. And our scripture verse is coming from the book of Proverbs chapter 4 verse 23. Najua kwa sababu ya muda hatutaweza kusoma vipengee zote, but utaniruhusu nikupe, then you read from home. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi watu tunapozungumzia moyo kwa scientifically, Bwana Yesu asifiwe, yaani kwa ile asili ya kikawaida ama ya kisayansi, tunajua kwamba moyo ni kitu ambacho kina pump blood. Praise the Lord. When the heart fails, everything fails in life. Kama moyo unakufa, ama tunapoona mtu kama ni mgonjwa na anasema kwamba moyo wake umekosa kupump blood, kama unakuwa na madaktari wanasumbukana sana kujaribu kuhakikisha moyo una pump. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoangalia moyo, I know it circulates the blood, praise the Lord. Minus the heart. Kama hakutakuwa na moyo, basi damu haiwezi tembea katika mwili wa mwanadamu. And the book of Proverbs chapter number 4 verse 23, sema, above all else guard your heart, for everything you do flows from it. Bwana Yesu asifiwe. Another version says ya kwamba is the source of life. Bwana Yesu asifiwe. So tunapozungumzia moyo ni kitu muhimu sana kwa Mkristo. Wakati mwingi ndio maana mimi na sijui sijakuwa naomba, uko na wasiwasi na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wamekuwa na wasiwasi hata ya kwenda kwa ushirika. Watu wengine wamekuwa na wasiwasi na mambo ama wamekuwa affected. Praise the Lord. Anakuwa na wasiwasi, leo sijafanya jambo gani? Leo sijafanya jambo fulani. Lakini Biblia inasema kwamba Sulemani anasema, the book of Proverbs anasema kwamba above all else guard your heart. Praise the Lord. Don't guard your character. Don't guard your name. Usijaribu kulinda jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu kulinda kitu chochote, ila anasema kwamba above all else guard your heart, for everything you do flows from it. Ili kwamba mtu aonekane ama afanye jambo fulani, inakwanga imetoka kwa hiyo moyo. Bwana Yesu asifiwe. And when you talk of the heart, is a powerful force that drives our action and influence our thinking and our behaviors. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia moyo, ni kitu ambacho ni kitu cha nguvu sana ambacho kinatuelekeza sisi kufanya ama kuathiri maisha yetu, jinsi tunavyofikiria na jinsi tunavyo behave in our life. Bwana Yesu asifiwe. So the heart is very important to us as a church today. And when you talk of God, about guarding your heart, kwa kila mmoja wetu lazima ajukumike. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuokoa, kila mmoja mtu Mungu ametuokoa. Lakini ni kumbusho kwetu ya kwamba lazima tulinde huu moyo. Bwana Yesu asifiwe. Because it flows the source of life. And when we define a heart, is not a physical organ. Bwana Yesu asifiwe. Vile nimezungumzia physical organ kwamba kila mtu ako na moyo wake. Scientists watakwambia moyo iko on the left. Praise the Lord. Utasikia inadunda. Ikidunda unajua uko hai. Bwana Yesu asifiwe. So hatumaanishi tunapozungumzia moyo leo hii, hatumaanishi a physical organ ambayo tunaiona. Hallelujah. But it's a metaphorical center of one's entire being. Bwana Yesu asifiwe. Metaphor ni kitu ambacho kina yani imeashiria kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na wanasema kwamba ni chanzo cha kila mmoja kwa uungu wake, na inahusisha our mind, praise the Lord, our emotion, our will, our conscience and our spirit. Praise the Lord. Tunapozungumzia moyo, moyo imebeba mawazo yetu, imebeba hisia zetu, Imebeba our will, ni will ni nini kwa Kiswahili? Mapenzi yetu, na pia imebeba our conscious. Yaani tukisema mtu ako conscious, ako unconscious ni mtu mwenye haezi kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini moyo imebeba na pia imebeba our spirit. Bwana Yesu asifiwe. So tunapozungumzia moyo, kabla uaffectiwe in mind, kabla uaffectiwe in emotion na mapenzi yako, ndio ufanye kitu ambacho kinaweza athiri kitu, inakuwa imetokana kwa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. And that's why Proverbs anatukumbusha kwamba tulinde moyo wetu. Nakumbuka kuna wakati mwingine Bishop alikuwa anaimba kwamba linda linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kesha sana kila siku, linda linda moyo wako. Praise the Lord. So wapendwa, ni jambo muhimu. We will not struggle if we protect our heart. Bwana Yesu asifiwe. Katika wokovu wetu hatutang'ang'ana sana kama mimi na wewe tunaweza fanya jukumu leo hii ya kwamba tulinde moyo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu kila kitu ingie kwa moyo wako. Haleluya. You have to place a barrier. Unafaa uweke kizuizi, kitu kenye hakifai kuingia. Mtu mwenye anachukua bitterness aingize katika moyo wake, it affect his life. Bwana Yesu asifiwe. Na ni muhimu sana mimi na wewe ya kwamba tujue kwamba it's very important for us to guard our heart. Hallelujah. Ambia jirani, linda moyo wako. Mungu amekupa moyo wako, Mungu amekupa moyo na amekupa majukumu wewe uulinde. Praise the Lord. Kwa sababu unapoulinda is where we connect with our Father. Hapo ndipo tunaunganika na Mungu wetu. And is a source of person's thoughts, intention and deepest desire from which their words and action flows. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwamba ni chanzo cha mtu katika mawazo yake, intention, sababu zake na pia tamanio lake, ambapo maneno na tabia kutokana. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona mtu anatamka kitu fulani kibaya, mpaka hata walala hata msichana na Mungu ndani kumoyo kumubi sana. Praise the Lord. Kwa nini? Because of his words. Bwana Yesu asifiwe. Hautapata maneno mazuri kutoka huyo mtu. Hakulinda moyo wake, aliruhusu moyo wake ukaingiliwa na mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. I remember when we were growing up in Sunday school, kulikuwa na vitabu fulani wamechora moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wamechora moyo wa mwanadamu na wamewekeza sharpens, the objects zimedunga moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Na wanasema kwamba Yesu anapokuja, he makes us new. Hallelujah. And the Bible says the heart of man is so deceitful, it's only God who understands it. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa mwanadamu ni mbaya sana, na ni Mungu tu peke yake anaweza uelewa. And that's why wakati mwingine wakati Samuel anaenda kuchagua king in the land of Israel katika nyumba ya Jesse, Bwana Yesu asifiwe. Kuna vijana ambao walikuwa wazuri sana wakapita mbele ya Samuel. Na Samuel katika mawazo yake akasema kwamba I think this is the right person. Hallelujah. But God who understands the heart of a man alisema huyu sijakubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu is not interested on how good you can sing. Hayuko interested na venye wewe unaweza imba vizuri. Hayuko interested na venye wewe unaweza hubiri vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ako interested na moyo wako, kwa sababu hiyo ndiyo inaleta mahusiano wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapolinda moyo wako, what will flow out of your heart is love. Chenye kitatokana na maisha yako utademonstrate upendo. Bwana Yesu asifiwe. You know, when you guard your heart, even you live well with people. Unapolinda moyo wako pia utaishi na watu vizuri. Lakini usipolinda moyo wako hautaishi na watu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. As much as is a benefit in the kingdom of God, but for your living on this earth is very important. Bwana Yesu asifiwe. Because it determines your intent, it determines Your action and your words. Bwana Yesu asifiwe. So na tunapojua, tunapoangalia, nimesema kwamba a heart as a source of thoughts and intention is where our thoughts and desires are originated. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia moyo kama chanzo cha mawazo yetu na nia yetu, ni kwa sababu hapo ndipo mawazo yetu inaanzia. Praise the Lord. Tusipolinda moyo wetu, hata nobona umundu wanja kubona sabuni. Praise the Lord. Because your thoughts, hata mtu kuna roho inaweza kuambia hata huwa huyu, because wewe haukulinda moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapolinda moyo wetu, hata mtu akikosea, what you'll see is I have to forgive this person. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nisamehe, hata kama amenikashifu, hata kama amenikosea, lakini moyo wangu kwa sababu ni mzuri, mimi chenye nitaona katika mawazo yangu nitasema is a brother in Christ. Huyu ni dada katika ndugu, na kuna uwezekano ametumiwa na shetani, kuna uwezekano ameteleza. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa moyo wangu, kwa sababu it flows love, it flows joy, then I'll have an opportunity to forgive that person. In the book of Matthew chapter 9 verse 4 is where our thoughts and desires are originated. Na Yesu katika kitabu cha Mathayo anasema, knowing their thoughts, Jesus said, why do you intend evil thoughts in your hearts? Bwana Yesu asifiwe. So, which means our thoughts are originated from our hearts. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama unawazianga, unawaza tu mabaya, hata mtu akivaa tu vizuri, yani wewe una praise the Lord. Yani mawazo yako unaona thoughts zako zimechafuka. Praise the Lord. It's not your mind, it's your heart. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufanyie kazi moyo wako. Lazima utengeneze moyo wako, na ndiposa Yesu akaambia wanafunzi na watu walipokuwa wamekaa, akasema knowing Yesu alijua mawazo yao. Bwana Yesu asifiwe. Before even you act, God knows. Bwana Yesu asifiwe. And that's why at times people are who they are because of their thoughts, their intention. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kujibu maombi yako kama wewe uko na nia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. So anasema, lakini Yesu akiyafahamu mawazo yao akawaambia, kwa nini mnawaza maovu mioyoni mwenu? Naambia Wafarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mioyo zao ni chafu, zimeathiri hata kufikiria kwao na desires zao in their life. Praise the Lord. So kama tunataka wapendwa, tuwe na mawazo mazuri, tuwe na nia nzuri na tuwe na tamanio nzuri, lazima tufanyie moyo wetu kazi, lazima tuulinde moyo wetu. Bwana Yesu asifiwe. And thinking of evil comes from the heart. Wewe unapowazia tu mabaya, wewe unapowazia mtu mabaya, wewe unapowazia hata kanisa lako vibaya, unapowazia pastor wako vibaya, ni kwamba moyo wako wewe umeuchafua. Praise the Lord. And Mungu hatafanya kazi na watu ambao, Mungu hatakaa katika paradiso na watu wenye mioyo mibaya. Praise the Lord. So kama moyo wako ni mbaya, know that heaven to you is not your place. Praise the Lord. Until you decide that God is going to work on your heart. And that's why Daudi akasema kwamba Baba, niumbie moyo safi. Praise the Lord. You have to reach a time wewe unapofikiria mambo mabaya, hata enda nyumbani na useme, ai, mbona mimi nafanya hivi? God, seemingly my heart is dirty. Moyo wangu umechafuka. Bwana Yesu asifiwe. Na umuombe Mungu ajuae moyo wa mwanadamu zaidi aufanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Jesus not only know our action but also our deepest thoughts and intention. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hata kabla hujafanya kitu, Mungu anajua your intention. Anajua your thoughts. Bwana Yesu asifiwe. So wewe acha kusema kwamba leta, lakini katika mawazo yako uliyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Umeshachafua mawazo yako. Na hilo ni swali ambalo mimi na wewe tunafaa tukumbushwe. It's just a reminder to us to examine our hearts And our intention. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe lazima to examine our hearts. Hallelujah. And that's why in the book of Joshua chapter 1 pale inasema kwamba meditate upon the word of God day in day out. Praise the Lord. Unapoenda nyumbani kama kwa nafasi yako wewe mwenyewe umekaa, you can examine your life, you can examine your thoughts. Bwana Yesu asifiwe. You can examine on how you perceive people. Unaweza angalia venye wewe una mtazamo wako kwa watu wengine, mtazamo wako kwa mambo ya Mungu, mtazamo wako kwa ndugu na dada, basi utaelewa moyo wako uko vipi. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ni kumbusho tu ya kwamba we have to guard our hearts with all whatsoever we have. Bwana Yesu asifiwe. Tujukumike sana kulinda moyo wetu. And I think the book of Romans, Biblia inasema kwamba faith comes by hearing. Bwana Yesu asifiwe. And not only hearing, but hearing the word of God. So if you continue accepting things in your life, wewe ukizoea kuzungumzia watu, ukizoea kukaa na watu wenye wanaazia watu mabaya na wanaongea, basi inakuja katika mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Na inapokuja katika mawazo yako, and that's why many times when we watch the television, tunapoangalia televisheni, tunapoona, Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndiyo chanzo cha Adam na Eve kuanguka katika shamba la Edeni. Bwana Yesu asifiwe. God has called us in his kingdom. Na kuna mambo ambayo anataka mimi na wewe tuyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo wako ama kuona kwako, wakati Eve anaona tunda linakuwa zuri, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na analikubali, analikula. So wakati mwingi ukiangalia televisheni, if they want things to sink in your heart, what they will do, those who advertise, watarudia. Unaona leo wamefanya hii advert. I remember my wife alikuwa ananiambia, tulikuwa na watch TV sana sana, akasema, "Babe, nataka uniletee, uniodie chakula from Glovo." Bwana Yesu asifiwe. Yaani ameiona kwa muda kwa muda, ninaanza kusink in her heart. Hallelujah. So anaposink in her heart, hakuona mara ya kwanza na akasema Bwana Yesu asifiwe. Aliona, akaiona, akaisikia, akaisikia, then ikakuja kwa heart zake, then his desire, Bwana Yesu asifiwe. Desire zake zikawa ni kwamba I want you to order me food from Glovo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Glovo ni ile kama uko hapa nyumbani na unaweza piga simu kwa one of the numbers na nataka nikumuyai unitumie ulete chakula kuku na nyama, kuku na ugali. Bwana Yesu asifiwe. So that adverts zinaporudia, wewe unaposikia maneno, wewe unapoona maneno, Bwana Yesu asifiwe. Unapoona inaanza kukuja na kujengeka katika moyo wako. Hallelujah. Then now the actions zinaonekana in life. Praise the Lord. So let's be keen on what we hear. Let's be keen on what we see. Let's be keen on what we pass through in life. Bwana Yesu asifiwe. So it determines the will and the purpose. Also, the heart of a man determines the will and the purpose. Bwana Yesu asifiwe. Is a set of will responsible for making strong decision and having a purpose in life. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako uko na nafasi na uko na jukumu la kufanya making decisions in life. Na tutakapokuwa tunamaliza, I'm just passing through as I build up the ground for sharing, but it'll be shortly. Bwana Yesu asifiwe. We will see, we are going to look at a person. Tunaenda kuangalia mmoja wa watu ama example ya watu katika Biblia ambao waliposikia kitu basi ikafanya uamuzi, a strong decision. Bwana Yesu asifiwe. Umaiona wamekuletea mtu mcancel na unamcancel amekusikia tu, lakini akitoka anaenda kufanya mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Hata umejaribu umesema usiende huko mama, usiende huko baba, try, usifanye hivi. Mtu amekusikia, lakini kesho unaona ameifanya, because katika moyo wake he has already made a strong decision about it. Bwana Yesu asifiwe. Ameshafanya uamuzi wake. Hata wewe ukimwambia Ni kama unapigia mbuzi gitaa because his mind are already set. Praise the Lord.